Naam, uhali gani tena mpenzi mtazamaji wa Aniliusa DMTV? Ni kualike kwa namna pekee sana katika siku hii ya leo. Naam, katika siku ya leo nimekuja na hoja ambayo inazidi kukosha nyoyo na kuumiza vichwa, habari kuhusiana na kanisa la Waadventista wa Sabato. Popote pale unapofuatilia chaneli yangu hii hapa, usisahau kulike, kucomment pia na kusubscribe. Sikia, kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa pekee ambalo linaloongozwa na Mungu duniani. Nielewe vizuri, sikia. Haijalishi kanisa hili litakuwa na tuhuma kiasi gani, haijalishi kanisa hili litakuwa na msimamo kiasi gani, kumbuka Mungu bado anatawala. Mungu bado anatawala. Haijalishi kuna tetesi hapa na pale. Unajua, kadri tunavyoelekea mwisho wa wakati, kanisa la Mungu, watu walioko ndani na walioko nje wataliona kanisa la Mungu kana kwamba linaenda kuanguka, lakini ukweli ni kwamba kanisa la Mungu halitaweza kuanguka. Hivyo kwa namna pekee sana, wewe uliye na mashaka moyoni mwako kuhusiana na kanisa la Waadventista wa Sabato na yale yanayoendelea, ukweli ni kuwa Mungu bado anatawala. Usiogope kulingana na hali halisi iliyopo ndani ya kanisa. Usiogope kwa ukajiuliza maswali hivi, kumbe hata yale yanayofanyika kule duniani na kanisani hapo. Ndiyo maana shetani hajalala, na Mungu mwenyewe aliruhusu ngano na magugu yote yasitenganishwe mpaka wakati ambapo Mungu mwenyewe ataazimu moyoni mwake, sasa wakati umefika. Wakati kama huo unaweza kuwa ni leo, kesho, lakini usiogope. Sikiliza, kanisa la Mungu bado Mungu analiongoza. Usiogope. Mungu ameruhusu watu kama hawa wawepo ndani ya kanisa. Mungu ameruhusu mambo kama haya yaendelee ndani ya kanisa kwa sababu muda wote Mungu anajua kanisa lake linapoelekea. Hivyo waumini wa Adventista wa Sabato kote ulimwenguni, niwatie moyo kwamba usiondoke ndani ya kanisa kwa sababu ya mchungaji. Usiondoke ndani ya kanisa kwa sababu ya mtu fulani. Jua ya kwamba uko hapo kwa sababu ya Mungu. Na usiogope kutoa zaka na sadaka kwa sababu eti unasikia habari mbalimbali. Sikiliza, hali yako ya kiroho, utoaji wako wa zaka na sadaka unategemea kwa Mungu mwenyewe. Maana tunapotoa zaka na sadaka ni tunaonesha utii kwa Mungu, tunaonesha ni nani tunayemtumikia. Hivyo kwa namna pekee toa zaka na sadaka. Hata kama kuna maneno nasikia huko nje, wewe fanya jukumu lako. Asante.